Mjadala wa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na familia za viongozi kuwa sehemu ya uongozi katika taifa la Tanzania. Siku za hivi karibuni kumeibuka mjadala mzito kwenye vyanzo mbalimbali vya mitandao ya kijamii, hoja nzito zikijengwa juu ya baadhi ya wanafamilia viongozi kuwa sehemu ya uongozi katika taifa la Tanzania. Askofu Bagonza ameibuka na kuandika kwa kutumia picha ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Ridhiwani Kikwete, ambapo siku chache zilizopita kuliibuka mjadala mzito juu ya Ridhiwani Kikwete kupita bila kupingwa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete pia kuibuka na kuzungumzia juu ya kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya watu dhidi ya Ridhiwani Kikwete kupita bila kupingwa katika jimbo lake. Sasa Bagonza ameandika na kusema ya kwamba familia za viongozi katika utawala wa siasa zetu, jicho la tatu. Upo mjadala wa moto katika mioyo ya watu kuhusu wanafamilia za viongozi kuwemo katika utawala na siasa hapa nchini. Tusipuuze mjadala, bora kuruhusu utoke na viongozi ujue na kutafakari. Kuzuia, kubeza au kuwatisha watu kunastawisha uchuro katika taifa letu. Na tafakari kwanza, wanafamilia za viongozi wana haki sawa kama raia wote kujihusisha na masuala ya kisiasa na hata kuteuliwa katika nafasi mbalimbali. Kuzaliwa na kiongozi hakufuti haki ya mtu, ikiwemo mtoto wa mwizi ana uhuru wa kuwa mwizi, kwani mtoto wa kiongozi asitamani kuwa kiongozi. Pili, fikra za uchifu, royal system, hazijasaurika pamoja na kufutwa kisheria. Watu wengi wanashindwa kutofautisha uchifu na wimbi la sasa la wanafamilia kuonekana kujazana katika nafasi mbalimbali mihimili yote. Fikra mbaya zinajengwa kuwa kuna waliozaliwa kutawala na waliozaliwa kutawaliwa. Hatari na nusu. Tatu, uchifu haukuwa na demokrasia. Ukizaliwa humo wewe ni kiongozi, watake wastake. Sisi tuna mfumo wa kidemokrasia. Kelele zinazosikika ni ishara kuwa demokrasia yetu ina matundu ya kuruhusu uchifu. Tusipuuze tukapuuzwa. Nne, kama demokrasia yetu iko imara, wanaopiga kelele wangeitumia kuwakataa wanafamilia wa viongozi kupitia sanduku la kura. Viongozi wetu watusaidie ili tusione sanduku la kura kuwa ni kiini macho. Wanaopiga kura hawachagui, wanaohesabu hawachagui, wanaotangaza ndio wanachagua. Yakikufika utaelewa. Tano, wanafamilia wakijazana katika mihimili yote, tutastawisha mgongano wa maslahi katika maamuzi yetu ya msingi. Baba mbunge atatunga sheria, mama jaji atatafsiri hiyo sheria iliyotungwa na baba. Mtoto ambaye ni mkuu wa mkoa ataitekeleza kwa kutumia vyombo. Sheria itatungiwa na kutekelezwa kitandani. Maelekezo yatatolewa sebleni kwa mtoto, haijatokea, ni ndoto zangu tu. Sita, kwa sababu zisizo rasmi wala kuwa wazi, siku hizi familia zikipata mgogoro wanakaa na kujiuliza, bungeni tuna nani, mahakamani tuna nani, polisi tuna nani na kadhalika. Lengo ni kuona namna ya kuweka mtandao wa kutatua tatizo kwa kutumia urafiki na undugu. Haki pekee wala utawala wa sheria havitoshi, asiyekujua hakuthamini. Uchifu mambo leo hauwezi kuondoa hali hii. Msisitizo wa kutii mamlaka na desturi zetu za kuheshimu wazee vinadhoofisha uhuru wa mihimili katika kufanya maamuzi. Nia njema pekee haitoshi kujibu changamoto zinazojitokeza kutokana na kutowezekana kwa wanafamilia kupingana, kuadhibiana, kuhukumiana vifungo, kufukuzana, kutumbuana na hata kuteteuana. Usimjaribu Mungu, maana hata shetani hajaribiwi. Tungekuwa na uwanja sawa wa kisiasa ambamo wanafamilia moja wanaweza kuwa katika vyama tofauti na kukaa salama, ili lisingeleta kelele. Kwa sasa haiwezekani. Inashtua kuona wanafamilia wote wako chama kimoja na vyama vingine vinaonekana ni vya kigaidi gaidi hivi. Kwa hiyo ni timu ya magaidi inapambana na timu ya familia za viongozi, si salama pande zote. Likitokea na kutokea hitilafu ya umeme katika mfumo mmoja wa wanafamilia akifanya vibaya, watu wote wanaotumia jina hilo wanapata taabu sana, wanapata taabu kubwa. Jamaa na watoto wa viongozi hawana raha hata kama wanajiingiza katika siasa. Hata wakishinda kwa haki wanaonekana wamebebwa. Inakera mtoto anapobebeshwa madhambi ya kweli na ya uongo ya mzazi wake. Mtoto wangu akivaa kiatu kipya watu wanadai ni sadaka zao. Viongozi wetu wajiepushe, wawaepushe jamaa zao na balaa linaloweza kuwapa mfumo ukipata hitilafu ikiwezekana. Vyema hekima kujiandaa kukubaliana na mabaya. Matumizi ya nguvu, vyombo na sheria kandamizi si endelevu. Kuna kuchoka na kuna kuwafanya wanaokulinda wagundue kuwa bila wao si lolote. Wakata nyasi za mifugo majumbani mwetu huwa wanatukomoa wakati wa kiangazi kwa kuondoka ghafla bila kuaga. Ndipo tunaogundua umuhimu wao. Wanaweza kumkuta mtu mkubwa analia kama ng'ombe. Viongozi wetu wekeza katika imani ya watu, si ya vyombo. Imani hainunuliwi, inajengwa. 11. Nimehudumu katika bodi kadhaa za kitaaluma na kimataifa.
Kuna mahali ukiwa kiongozi, ndugu yako haruhusiwi hata kuwa mfagiaji. Uso umeumbwa na aibu, huwezi kumwajibisha mkeo halafu akakutandikia kitanda. Utakaliwa kikao cha ukoo na kufukuzwa msibani. Hata ukitangaza maslahi na kujitoa katika uamuzi, familia itakununia. Ukiona hivyo, unamuomba mwenzako kwa sila kusaidia. Watu wanatembea na hatia nyingi mioyoni mwao. 12. Ikiwa tajiri anaweza kukodi kundi la wabunge ili kukwamisha jambo au kupitisha jambo, ikiwa ni tajiri au kigogo anaweza kupata siri za nchi akatumia vyombo vyetu kuteka, kupoteza na kuua, halafu akavuruga ushahidi na kuwachanganya wapelelezi, itashindikana vipi mtandao wa familia uliotambaa bungeni, jeshini, kwenye mabenki, mahakamani, mabalozi na serikalini kuweza kupanga na kutekeleza wanachotaka? Ninamwogopa anayepuuza haya mambo. Ninamheshimu anayenitukana kwa kuwa amekasirika mimi kuyasema. Ninamwombea anayeona ukweli huu akaukubali, lakini akasema hana jinsi. Mnenepeshe chatu, sasa tunamwogopa. Baba wa Taifa katika interview yake ya mwisho akiwa Marekani National Public Radio alisema hivi kuhusu Rwanda na Burundi. Kule Rwanda na Burundi walio madarakani ni kama wamepanda juu ya mgongo wa simba tiger, hawezi kushuka wakawa salama. Wanang'ang'ania hapo mgongoni, maana wakishuka simba atawala. Turudi mezani, tubaki magotini, tuache kula mchele, tule neno, katiba na maridhiano.